Yes, mambo vipi mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Bazzika Media popote pale ulipo, huyu ni J Brown na hii ni Bazzika Media. Karibu sana katika kipindi chetu cha Nyundo ya Moto. Yes, angalizo. E bana, katika kipindi chetu hiki cha Nyundo ya Moto kuna baadhi ya vitu tutakuwa tunavizungumza ndani ya kipindi chetu hiki. Ukiona havi make sense kwako, basi unaweza ukaviacha, ila tunachokuomba ni usikilize na uweze kucomment kile unachokiona ni sahihi na sio kucomment matusi. Kile utakachoenda kukizungumza siku ya leo ukiona hakihusiani na wewe, basi achana nacho, ila akili za kuambiwa changanya na za kwako wewe mwenyewe. Leo nipo na mzee wangu hapa, tunaenda kuongea na yeye kulingana na vitu ambavyo vilivyojificha ndani ya vitabu vya dini katika Uislamu na Ukristo. E bana, kuna vitu vingi sana ambavyo hatuvijui. Sasa tumempata ndugu yetu hapa ambaye tutakuwa tunazungumza naye siku ya leo ili tuweze kujua hivi vitu tusivyovijua viko wapi na vimekaaje na ni nini. Mimi ni J Brown na hii ni Bazzika Media. Atajitambulisha majina yake. Bana, karibu sana.
Asante sana kwa jina, bila kukawia sana, bila kuchukua muda sana. Kwa majina naitwa Rasine Hussein, ndio majina yangu.
Ndio.
Naishi Marekani kwenye mkoa wa Texas, hapa kwenye mji wa Fort Worth.
Ndio.
Ndiyo.
Okay. E bana, mimi ni J Brown na hii ni Bazzika Media. Leo nimeamua kukutembelea. Katika kukutembelea kwangu nilikokutembelea bana, tumeona baadhi ya short video zako wewe katika mtandao wa kijamii ama ukizungumzia kuhusiana na masuala ya dini. Na hicho ndio kitu pekee kilichotuleta hapa. Kabla sijaenda huko, nilikuwa nahitaji kujua wewe ni dini gani?
Hiyo itakuwa ni swali ambalo kwanza niseme kwanza karibu, na swali lako nitalijibu kwamba nimezaliwa katika imani ya Kikristo na baadaye nikaachana na imani hiyo, ila namwamini Mungu yupo na naamini kila kitu kuhusu Mungu, ila sina dini kwa sasa.
Sauti kidogo. Ndio. Okay. Kwa sasa hauna dini na umezaliwa katika imani ya Kikristo.
Ndiyo, ndiyo,
Wanasema kwamba ulipozaliwa ndipo asili yako ilipo. Kwa hiyo katika makuzi yako ulikulia katika dini ya Kikristo, right?
ndiyo.
Baada ya wewe kuwa Mkristo, ulikuwa Mkristo kwa miaka mingapi?
Niseme nimechukua miaka kama 40, 45 nikiwa Mkristo.
Okay, ukiwa Mkristo na ulikuja kuona kwamba hauhitaji kuwa na dini ama ulitoka katika Ukristo ukiwa na miaka mingapi?
Nimetoka katika Ukristo nikiwa takriban miaka 45.
Miaka 45. Mpaka sasa hivi ni miaka mingapi tangia umekuwa nje ya hizi imani?
Ni kama miaka 10 kama sijakosea.
So, okay. Katika miaka 40 ya dini ya Ukristo, ndani ya dini ya Ukristo umejifunza kitu gani? Na miaka 15, umesema miaka 15 eh? Umejifunza nini nje ya dini ya Ukristo? Na ni kitu gani kilichoshawishi wewe mpaka ukaamua kuachana na hii dini yako ya Ukristo, ukaamua kwenda katika, yani kuwa bila dini? Ni kitu gani ambacho kiko hapa ambacho kijui?
Ukweli wa mambo ni kwamba katika Ukristo au katika swala la dini kuna kitu ambacho kinaitwa imani.
Ndio.
Na ikiwa mtu atakuteka katika imani, basi huwezi ukajitambua.
Ndio.
Hilo ndio nimegundua katika swala la Ukristo. Miaka 40, miaka 45 nimeishi katika imani. Na katika swala la imani ni kwamba huwezi ukaenda kama unavyotaka. Unakuwa ni mfungwa katika imani ile, kwa sababu unaambiwa nini cha kufanya na uishi vipi.
Okay.
Lakini nilipoachana na imani nimekuja kugundua kwamba kuna uhuru. Hii ni tofauti. Unapoachana na imani una uhuru wa kuchagua nini ufanye na nini usifanye. Lakini kwa wale ambao wanaishi katika imani wanakuwa ni watumwa, wafungwa wa ile imani.
Hapo ni kama kuna kitu kinakuja. Umesema kwamba unapokuwa nje ya hizi imani unakuwa na uhuru, na unapokuwa katika imani unakuwa katika ufungwa fulani. Unapojaribu kuongelea kwamba katika ufungwa unaongelea kitu gani?
Ninapoongelea kuhusu ufungwa ni kwamba imani ya Kikristo ina tamaduni. Watu wanafunzwa kuanzia bado wadogo kwamba unatakiwa usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Hata Uislamu uko hivyo. Watu wanaambiwa usifanye hivi, usifanye hivi, lakini ukiangalia kile wanachokuambia usifanye ukiwa nje ya imani, utagundua kwamba ulipelekwa bila idhini yako.
Okay.
Na kile kitu ulichoambiwa usifanye hakina manufaa katika maisha yako.
Okay. Okay. So hapa nataka nikurudishe nyuma. Ukiangalia katika Vitu ulivyoniambia, umeniambia kwamba miaka 40 ulikuwa katika Ukristo na miaka 15 umekuwa nje ya Ukristo. So swali langu linakuja kwamba hivi katika hiyo miaka 40 haukuona haja ya wewe kutafuta ama kuangalia ukweli ambao sasa hivi unaozungumzia, kana kwamba unasema kwamba umekuwa miaka 15 nje ya Ukristo, haujaona kwamba kuna haja ya wewe kuachana na hizi imani ukiwa katika umri wa miaka 20 ama miaka 40 nyuma mpaka ukaamua kuja kuifanya leo?
Unajua, wahenga wanasema kwamba kila kitu kina wakati wake, na maisha jinsi yamepangiliwa, nafikiri watu wengi hawalifahamu hili kwamba kila kitu kina wakati wake, na wakati unapofika huwezi ukakwepa.
Okay.
Kwa hiyo nimeishi katika imani ya Kikristo nikiamini kwamba kile ninachoambiwa ndio kweli, lakini wakati umefika nimeamua kujisomea mwenyewe.
Okay.
Na swali lingine ambalo naweza nikaongea ni kukosa vifaa.
Okay.
Unajua, tunapokuwa Afrika hakuna maktaba, hakuna library yoyote ambayo utakwenda usome vitabu.
Okay.
Lakini mtu anapobahatika kuja ng'ambo, unakuwa na access ya library. Vitabu vyote vya dini viko mkononi mwako, unaweza ukavisoma na ukajua ukweli zaidi. Hilo nalo pia linachangia.
Okay, kipi kilipelekea wewe mpaka kuamua kwenda kuchimba, kuangalia vitabu, kusoma hivi vitabu na kujua kilichokuwa ndani ya vile vitabu? Kipi kilichopelekea?
Ukweli wa mambo ni kwamba maisha yangu yako mkononi mwangu mimi peke yangu. Hakuna mtu siku ya mwisho atakuja kusimama na mimi ili kujibu. Na kila mtu ni lazima ajue hili. Watu wote ambao wako katika dini ni lazima kila mtu asimame yeye kama yeye.
Okay.
Hakuna mchungaji atakayekusaidia, hakuna pasta atakayekusaidia, hakuna imam wala shehe atakayekuja kusimama na wewe katika siku ya mwisho. Kwa kila mtu ni lazima alifahamu hili kwamba yeye atasimama kama yeye au mimi nitasimama kama mimi wakati wa mwisho kwa kujibu.
Okay, kilichopelekea ama kilichofanya mpaka ukaona huu ni ukweli na nilikuwa nimefichwa, umeuona na kuthibitisha ni kitu gani?
Ni kwamba nimejisikia kama nilivyo awali kusema, nimejisikia kuwa huru. Nikupe mfano.
Okay, ngoja kabla hujaenda, nimeuliza kitu ambacho kilichopelekea ama kilichosababisha wewe mpaka ukaona huu ni ukweli, ukaamua kukutoa katika imani ya Kikristo, ukaamua sasa uwe bila imani.
Wanasema kwamba
Kitu gani ambacho umekiona katika hivi vitabu ulivyoenda kupekua?
ni kwamba vitabu vyenyewe vinajichanganya.
Kivipi yani?
Katika aya fulani wanaweza wakasema ndiyo na aya nyingine ikasema hapana. Sasa swali linakuja, je, Mungu anabadilika?
Unajaribu kuongelea nini?
Umeona eh? Ni kwamba aya hii inaweza ikasema mfano, tuseme mfano, Yesu ni Mungu. Sawa eh? Katika Biblia. Lakini Mungu anakuaje na mwili? Unaona changamoto hizo? Nikienda katika Qur'ani tuseme mfano, unaweza ukakuta aya inasema kwamba Wakristo na Wayahudi wote wanaotenda mema watakwenda peponi. Lakini aya nyingine ikaja ikasema kwamba wote ambao wamesema Mungu ana mwana ambao ndio Wakristo hawawezi wakaenda peponi. Unaona vitu kama hivyo. Kwa hivi vitabu vinajikanyaga. Hili ndio tatizo hili.
Okay.
Kwa sababu Mungu ni yule yule. Mungu ni mmoja. Mungu hawezi kubadilika. Hawezi kusema leo ndio na kesho akasema nini? Hapana. Umeona? Kwa hiyo ikiwa mtu atakwambia kwamba kitabu hiki kinasema ndio leo, ukaja kugundua kwamba kesho kinasema hapana, ina maana hiki kitabu sio sahihi. Hapo mpendwa mtangazaji, unataka unipeleke haraka ili twende moja kwa moja katika hivi vitabu, lakini ikiwa bado kuna maswali unaweza ukaniuliza.
Okay. So unasema kwamba vitabu vinapishana. Katika kupishana hivi vitabu, unapojaribu kuongelea vitabu kwamba umesema kuna hiki kinasema ndio, hiki kinasema hapana. Hapo unaongelea katika kitabu gani? Dini ya Ukristo, imani ya Kristo ama imani ya Kiislamu?
Niseme tu kuwa mkweli ni jambo la maana sana mbele za Mungu. Imani zote, vitabu vyote vinajikanyaga.
Okay.
Biblia inajikanyaga, Qur'ani inajikanyaga.
Ndio.
Na ikiwa utakuwa na nafasi, tutakwenda ndani ya hivyo vitabu vyote viwili, tusome hizo aya tuone ukweli wa mambo uko wapi.
Ngoja kwanza. Umezungumzia kuhusiana na swala la Waislamu na Wayahudi wanaotenda mema wataingia motoni, wataenda peponi.
Ndio wataenda peponi.
Okay, sorry. So hiki nacho ni kitu ambacho kimechangia kukufanya wewe uamini kwamba kuna sintofahamu katika hizi imani.
Ni kwamba niliposoma kwamba Wakristo na Wayahudi Watakwenda peponi. Sikuishia hapo. Nilienda kuchambua kuendelea ndani ya Qur'ani, nikakuta kwamba kuna aya nyingine ambayo imesema kwamba wote wanaosema Mungu ana mwana, ambao ndio Wakristo wanasema Yesu ni mwana wa Mungu, wataenda motoni. Sasa swali linakuja, aya ya kwanza imesema wataenda peponi. Aya ya pili kitabu kile kile imesema wataenda motoni. Ukweli uko wapi? Je, hiki ni kitabu cha Mungu? Je, Mungu anabadilika? Mungu anasema ndiyo leo, kesho hapana?
Kwa maneno unayonipatia, je, unahisi yana ushawishi kiasi gani katika akili yako ama yana uhusiano gani na kukupatia wewe uamuzi wa kujitoa katika imani? Hebu tunataka kujua hapo, na watazamaji nao pia wanahitaji kulijua hili. Yaani vitu ulivyoniambia sawa, pengine umesoma hiki kimekwambia hivi, no, hiki kikakwambia yes. Kimepelekeaje kukushawishi kwamba hiki na umethibitishaje?
Kwanza kimenipa nafasi ya kujifunza zaidi. Hilo ni la kwanza.
Okay, uthibitisho ulithibitishaje yani?
Kwa sababu nilipogundua kwamba hili limesemwa hivi, mfano katika Qur'ani wamesema kwamba Farao aliokolewa. Aya nyingine Qur'ani ile ile ikasema kwamba walimchukua wakamtupa ndani ya maji akafa. Unaona eh? Kwa hiyo hizi ni kama fursa kwangu kunipa kujifunza zaidi na kuwa na mashaka moja kwa moja katika hivi vitabu, kwa sababu ikiwa nimegundua hapa imesema ndiyo na hapa imesema hapana, imenipa fursa ya kujifunza zaidi na imenipa fursa ya kuwa na mashaka kusema kwamba kitu kinachoongelewa ndani ya hiki kitabu sio sahihi.
Kwa hiyo umekuwa ukipinga katika vitabu vyote vya imani.
Sijapinga, lakini vitabu vinajipinga.
Thibitisha hilo.
Ndio kama nilichokiongea kwamba mfano wanasema kwamba Yesu alipozaliwa alipelekwa Misri usiku ule ule. Lakini ndani ya kitabu kingine Biblia ile ile inasema Yesu alikuwepo mjini baada ya siku 8. Sijui umeona hiyo. Sasa hapa nani mkweli nani muongo? Ikiwa ametoka Palestina akaenda Misri, walitumia siku ngapi njiani kwenda na kurudi tena aonekane hekaluni baada ya siku 8? Umeona eh? Sasa hiki kitabu kiko sahihi ama hakiko sahihi? Kuna mapungufu hapa. Je, Mungu ni mpungufu?
Hapana. Okay. Biblia kuna sehemu inasema kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Ni Mungu aliyejivisha mwili.
Mwili.
Unaaminiana na hii kauli?
Mungu hawezi kuvaa mwili kwa sababu Mungu sio binadamu.
Lakini imani hii ya Kikristo 90% na kitu duniani wote wanaamini kwamba huyu ambaye tunamzungumzia sisi Yesu ambaye ndiyo Mungu, wengine wanasema ni mwana wa Mungu, yeye ndo Mungu ambaye amevika mwili wa mwanadamu ndani yake.
Ukweli wa mambo ni kwamba 90% ya Wakristo hawasomi Biblia.
Kwa nini?
Kwa sababu ndio jinsi wameambiwa waishi hivyo kama nilivyokuambia kwamba hawasimami kutafuta ukweli kivyao. Wako pale Jumapili waende wafike kanisani na warudi. Unaona eh? Kwa sababu huwezi ukaniambia Mungu ambaye sio binadamu alivaaje mwili? Alivaaje mwili? Mungu ambaye ni binadamu akafa msalabani. Je, Mungu anakufa? Je, Mungu anaweza akamwita Mungu aje amsaidie? Unaona mambo kama hayo, mpendwa mtangazaji, kwamba kuna challenge, kuna sababu zote za kutokuamini hivi vitabu vyote viwili, sio kimoja tu, vyote viwili.
Lakini kulingana na mada unazozitoa, muda mwingine ni kama unaenda katika imani ya Kiislamu na uko sahihi na imani ya Kiislamu, na kwa upande mwingine ni kama unaipinga pia imani ya Kiislamu. Hebu kaa katika mstari mmoja hapa ili tukuelewe.
Mstari wangu mmoja ni kwamba Qur'ani haiko sahihi na Biblia haiko sahihi
Okay, tukisema uthibitishe kwamba Biblia haiko sahihi, ukiachana na vile ulivyotuambia, utathibitisha kwa vitu gani?
kupitia Biblia ile ile.
Okay, tunataka uthibitishe hata angalau kwa vitu kama vitano hivi, na watazamaji wanaotazama hii clip ama hii video wajue kwamba kuna vitu haviko, na waende wakahakikishe kwamba hivi vitu haviko sawa.
Hebu twende katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2. Anasema kwamba hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Roho wa Bwana akatulia juu ya vilindi vya maji. Nchi ilikuwa ukiwa na utupu na ilikuwa na giza. Mstari wa 2, ambacho vitu ambavyo haviko sahihi ni kwamba dunia ilikuwepo, maji yalikuwepo na giza lilikuwepo kabla Mungu hajaanza kufanya nini?
Kuumba. Sawa, mtaweza kuwa na mashaka na vitabu hivi kwamba haviongei ukweli. Hebu twende Mwanzo 2 mstari wa 2. Anasema kwamba Mungu alimaliza kuumba kazi zake zote siku 6 na siku ya 7 akapumzika. Ni Mungu wa wapi anaweza akapumzika? Na ikiwa Mungu atapumzika, je, sisi binadamu tutakuwa wapi? Ikiwa Mungu atasimamisha oxygen, binadamu nani anaweza akaishi kwa dakika 2? Sasa ikiwa Mungu alipumzika siku nzima, ina maana sio Mungu aliyeumba, lakini ni Mungu mwingine wanaoongelea katika kitabu, ambacho kitu ambacho sio sahihi. Katika Injili ya Yohana, Yesu anasema kwamba Baba anafanya kazi mpaka sasa. Ikiwa Mungu atasimama kufanya kazi masaa 24, nini kinaweza kikasalimika? Mpendwa mtangazaji mwenzangu, nini kinaweza kikawepo ikiwa Mungu atasimama kufanya kazi?
Jibu ni hapana. Hakuna kinachoweza kusalia.
Kwa hiyo umeona mashaka yangu katika hivi vitabu. Umeona kwamba kuna sababu zote, ikiwa mtu anasoma hivi vitabu atakuja kuelewa kwamba wanachokiongea waandishi wa hivi vitabu hawako sahihi. Ndio maana huwa naambia watu kwamba hatuwezi tukamweka Mungu ndani ya kitabu. Mungu hawezi kuenea. Unakumbuka niliuliza watu pale tulikokuwa tunafanya kazi, ni Mungu wa wapi anaweza akaenea ndani ya kitabu? Hakuna. Huwezi ukaeneza Mungu ndani ya kitabu, mpendwa mtangazaji.
Katika Qur'ani inasema kwamba yale ni maneno ya Mwenyezi Mungu na sio Mungu aliyoweka katika kitabu. Maneno ya Mungu kulingana na matamshi yake kwa waja wake, waja wema ambao walioamini, amewapatia, ama tuseme ni kama katiba fulani. Kwa mfano, nachukulia mfano, sijasema ni katiba. Umewekewa instruction katika kitabu bana, wewe katika mwongozo wako utakaoenda ndio huu.
Sawa.
Huo ndio mwongozo ambao unaoendana katika imani za Kiislamu na za Kristo. Waislamu wengi wanafata Qur'ani kwa sababu wamewekewa ni mwongozo wao. Na katika Wakristo nao pia wanaamini kwamba Biblia ndio mwongozo wao. Sasa unapokuja kusema kwamba hivi vitu vinapishana, okay. Hivi vitu ni maandishi ya kutungwa, okay. Unalenga nini ama unapeleka ujumbe gani katika jamii nao pia ikuelewe kwamba unachokiongea ni cha maana na kina pointi?
Ni kwamba kila mtu na asimame kwa zamu yake. Kila mtu atafute ukweli kuhusu maisha yake ya baadaye, kwa sababu baada ya haya maisha kuna maisha. Na ikiwa wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu ambao kazi zako ni kusomewa, umeshapotea tayari. Umeshapotea. Kila mtu na asimame atafute ukweli, kwa sababu vitabu hivi viwili vimeletwa kwa lengo fulani.
Ndio. Hebu ngoja. Unaposema vitabu vimeletwa kwa lengo fulani, unaamini kama vitabu vya imani zote mbili vimeletwa? Ni vitabu vya kutungwa?
Naamini kupitia maandishi ya vitabu vyenyewe. Vitabu vyenyewe vimetoa hizo taarifa, kwa sababu huwezi kuniambia ikiwa Qur'ani imeandikwa kwa Kiarabu alafu ukakuta aya ndani ya Qur'ani inasema kwamba Qur'ani imeandikwa katika Kiarabu na lugha zingine. Ni lugha gani?
Hapana, mimi nataka nikurekebishe hapo. Sipingi hoja zako, ila najaribu kukuambia kwamba ukienda katika sura ya 12 katika Qur'ani inasema kwamba hakika sisi tumekuteremshieni Qur'ani kwa Kiarabu ili nyie mpate kuizingatia.
Ni kweli, lakini hizo lugha zingine ambazo imeandikwa ndani ya Qur'ani ni lugha gani? Ndio swali ambalo nalileta kwako. Na wanaposema katika Qur'ani kwamba ni Mungu tu, Mola wako tu ndio anaweza akaitafsiri Qur'ani, hapa wewe unasemaje? Ni Mungu peke yake ndio ana uwezo wa kutafsiri Qur'ani. Wanadamu wameachwa wapi? Njia panda. Tayari umeshapotea. Kwa sababu ikiwa Qur'ani imesema kwamba ni Allah peke yake anaweza akaitafsiri Qur'ani, ina maana sisi tunasoma nini?
Sijui Qur'ani imesema wapi, kwa sababu mimi hapo kidogo naweza kaniambia imesema katika sura gani ama
Tutakwenda taratibu, mimi na wewe tutakwenda taratibu. Kwa hiyo hivi vitabu vina taarifa.
Okay.
Ukitaka kujua uongo wa Biblia, soma Biblia. Na ukitaka kujua uongo wa Qur'ani, soma Qur'ani. Lakini nenda usome hivi vitabu bila kuwa na upande. Hapa ndo binadamu wengine tunakosea.
Kwa sababu mimi ni Mkristo, nitaisoma Biblia katika sehemu ninazotaka na nitajihisi ninavyotaka. Hapa tunakuwa tumekosea. Jitoe katika imani kwanza, weka vitabu vyote mbele yako. Unajua ujinga mwingine ni kwamba watu wanakataa kusoma Biblia kwa sababu ni Waislamu. Na Waislamu wanakataa kusoma Biblia kwa sababu ni Waislamu, na Wakristo nao wanakataa kusoma Qur'ani kwa sababu ni Wakristo.
Ni Wakristo.
Huu ni ujinga. Weka vyote, soma upate maarifa, ili mtu akija kukuambia utamwambia bwana, imeandikwa hapa, aya hii hapa imeandikwa hivi, wewe unasemaje? Lakini tunavisoma kulingana na imani zetu tunavyotaka sisi. Hili ndio tatizo.
Ili kulirekebisha tatizo unashauri nini?
Vitabu vyote ni lazima viwekwe chini. Umeniuliza swali ambalo nataka nikufafanulie. Nimesema kwamba vitabu hivi vimeletwa kwa makusudi. Kabla ya wazungu kuja Afrika, tulikuwa na Mungu. Mpendwa, hili huwezi kulipinga. Katika mila yako, Mungu ana jina. Na ndio maana nimesema vitabu vyote viwekwe chini. Kila watu na warudi katika njia yao ya zamani ya kuabudu. Kwa sababu wanaoabudu Qur'ani hatuoni faida, na wanaoabudu katika Biblia hatuoni faida. Lakini kabla ya hivi vitabu kuletwa tulikuwa na faida. Sijui ikiwa umenielewa.
Faida kama zipi? Nakusikiliza mimi.
Faida ni kwamba pale tulipohitaji kuabudu tuliabudu, na kile tulichokiomba tulikipewa.
Kwa mfano?
Kwa mfano, ikiwa kuna tatizo la samaki, wazee wetu walikuwa wakienda wakiabudu na samaki wanapatikana. Lakini leo waambie wachungaji waende.